Ile squad aliyosafiri ni Yakub.
Hayupo, hayupo. Lakini Pinpin si alikuwa tu kwenye majukumu ya timu yake ya taifa.
Kwenye squad ya Simba haijaonekana.
Kwa sababu ile ni, mimi nafikiri ile ilikuwa walio wachezaji waliosafiri na timu. Sio, utanielewa.
Maanake wangeweka kwenye orodha hata Pinpin angekuwepo, si naye atasafiri.
Sasa yeye si hajasafiri na timu ama inakuwaje?
Ile nakumbuka mara mwisho alikuwa na injury, maanake hii hata kuwepo. Ndio tafsiri ya wazi.
Of course alikuwa injury, lakini pia inaonekana alijumuishwa kwenye timu yake ya Guinea.
Na huenda alienda na hakucheza.
Ya wenda.
Sasa unampangaje mtu ambaye hajacheza kwao? Kwa hiyo
Kwa hawa waliokuwepo sasa hivi Hussein Abel, Yakub Sulemani, unaona wakiziba lile pengo la Pinpin Camara.
sio rahisi kiivo, Esther Dijo. Pinpin ameshatengeneza daraja lake. Kuna namna ambavyo atatengeneza weakness au safu ya Simba kwenye eneo la kulinda itakuwa na shida kwa sababu ya unajua kuna ile trust Kuna ile trust ya walinzi kumwamini mtu fulani nyuma yao. Yaani kunajua kabisa kwamba Rushine De Reuck anajua kuna Pinpin Camara ana experience kubwa kuliko magolikipa wengi ambao wako pale Simba. Though tunafahamu Yakubu ame rise kwa msimu huu na misimu kadhaa nyuma akiwa na JKT, lakini daraja la JKT sio Simba Sports. Pressure iko JKT sio pressure ambayo iko Simba Sports.
Yes.
Amefanya vizuri kwenye timu ya taifa. Of course ni kitu kizuri kwa sababu timu iko na winning mentality. Lakini Simba Sports unapokuwa pale weakness moja inakudemoralize. Unashindwa kuwa na confidence kwa ukubwa. Hiki ambacho wanaenda kukifanya, anapaswa kuongeza ubora wake mkubwa kwa sababu I know mlinda mlango wa kwanza kwenye mechi ya Nsingizini Hotspurs atakuwa ni huyu Yakubu.
Yakub.
Sasa anahitaji kuvaa viatu vingi vya Pinpin ili aweze kuwafanya walinzi wake wawe comfortable na kubebeana madhaifu. Unajua kwenye football kunahitaji kubebeana madhaifu ili muweze kuwa bora. Kama kuna madhaifu ambayo yeye anayashuhudia kwa walinzi wake, anapaswa kuzungumza nao. Sitakuwa na mashaka sana kwenye eneo la lugha. Unajua pale napo panahitaji pia umakini.
Yes.
Kwa sababu I know kwenye kikosi cha Simba eneo la center back atacheza Rushine De Reuck pamoja na Chamou Karaboue.
Ndio.
Unahusiana vipi kuhusiana na communication? Uzuri Rushine anajua Kiingereza, De Reuck, nani huyu Chamou anajua Kiingereza pia. Vipi kuhusiana na communication yao pale itakuwaje kwa Yakubu? Of course lugha ya mpira inajulikana, lakini kuna missing zinaweza kuwa zinatokea zikashindwa kutengeneza kitu kizuri. Lakini sina mashaka wa experience ambayo ipate kwenye timu ya taifa inaweza kumtengenezea kitu kuelekea katika mechi hiyo dhidi ya Nsingizini Hotspurs.
Ila ipo hatari kubwa kwa sababu tumemuona huyu kocha wa magolkipa amewasili na amekuja pia naye na msaidizi wake.
Ndio.
Lengo ni kukifanya kikosi cha Simba kwenye upande wa goalkeeping kule nyuma iwe imara na thabiti ili Simba iwe salama nyakati zote.
Nyakati zote.
Ipo hatari naiona kwa sababu kama huyu kocha wa magolkipa pengine hatoingiliwa majukumu yake, akaicheza akaplay part yake vizuri, yeye huwa anawasiliana na head coach ama head coach huwa anawasiliana na kocha wa magolkipa kutaka kufahamu nani yuko timamu kuelekea mchezo huu, tunaweza tukaenda naye.
Ndio.
Kocha wa magolikipa anaidhinisha bana, kwenye list yangu ya magolikipa wote wako vizuri, lakini twende na fulani. Sasa ipo hatari kama Yakub Suleiman sio golikipa mbaya, na kadiri anavyozidi kupata match fitness na anavyozidi kucheza michezo kwenye squad ya Simba, ipo hatari mwalimu huyu aking'amua uwezo wake Yakubu Suleiman, akaridhishwa na utendaji wake kazi, huenda of course kipa namba 1 wa Simba Sports ni Musa Pinpin Camara, lakini piga ua garagaza mchezo huu dhidi ya Nsingizini atacheza Yakub Suleiman.
Kamara. Yakub Suleiman.
Ikatokea akafanya good performance, akaonyesha uwezo wake, akafanya saves za hali ya juu, akauridhisha umati uliokuwepo, benchi la ufundi, automatically mwalimu wa magolikipa atakuwa anaridhishwa na uwezo wake.
Mimi
So kashangaa akaendelea akaaminiwa, ikawa imeisha.
Mimi natamani kujua.
Kwa Pinpin?
Peter Passion.
No.
Kama mtu anakupa kilicho bora, kwa nini usimwamini?
Unajua of course mimi sitaki ku criticize kuhusiana na uwezo wa Yakubu.
Wa Yakubu.
Sitaki ku criticize, lakini daraja la Yakubu na Pinpin ni mbingu na ardhi. Huo ndo ukweli.
Havigusani.
Unajua sisi macho yetu binadamu ukiangalia umbali mrefu kwenye milima unaona kama mbingu na ardhi vimegusana.
Umefika mwisho.
Sasa hiyo Pinpin Camara na Yakubu, hata ukiangalia umbali huo huwezi kuona kama wingu na milima imekutana.
Mfano sasa, mfano Tokea hapa sasa hivi umesema kati ya Yakub Suleiman na Pinpin ni mbingu na ardhi, kwa maana ya kwamba moja kwa moja maua yako yapo kwa Musa Pinpin. Tumfanye tunamchukua Musa Pinpin Camara tunampeleka pale Yanga, sio? Alafu huyu Pinpin tukamweka kwenye mizania kati yake na Djigui Diarra. Bado of course kwa daraja la Djigui Diarra pengine watu wanaweza kusema Djigui ni bora kuliko Pinpin. Ikatokea sasa labda yule Pinpin ameondoka pale ameingia Yanga, alafu akakutana na Djigui Diarra katika injury, alafu mwalimu ama kocha wa magolikipa kwa kushirikiana labda na head coach wakaridhishwa na uwezo wa Musa Pinpin Camara, huenda ikawa safari ya Baba Jeni kwa Djigui Diarra. Mfano pale Azam FC kuna makipa wangapi hivi? Tunataka kujiridhisha kabisa kuamini kwamba uwezo wa Aishi Manula bado umepotea, na Azam ameonyesha anamhitaji kabisa, tukasema pengine anaweza akarudi, anadaka.
Ni mzuri. Si bado mechi nyingi.
Unajua Makoa, swala la goalkeeping area ni eneo ambalo huwa ni ngumu sana kulibadilisha. Labda mpasa uelewe hicho kitu. Yaani ni riski sana kubadilisha magolikipa. Very risky. Kwa sababu wachezaji wenyewe ndani ya uwanja wanamwamini mtu fulani. Yaani ukiwa unacheza ndani ya pitch kama mchezaji, si ndio? Alafu goli unamuona kuna Makoa, Miss Makoa, walau unakuwa na confidence.
Okay.
Hicho ni kitu cha kawaida kwa wachezaji. Sasa kwenye bench unamuona yuko Makoa Miss, alafu kaanza Esther Dijo. Si ndio? Mimi ni center back.
Ndio.
Kuna namna ambavyo nitaona weakness yote au nitaona missing ya Esther Dijo, nitajua daraja lake bado. Lakini akiifanya Makoa kwenye benchi langu, yuko golini, nitajua huyu amefanya mistake, lakini ataisolve tu sababu anajua ni daraja gani ambalo iko nalo. Hiyo ni moja. Sasa mimi narudia tena, daraja la Ayubu Lakred, not
Suleiman.
Yakubu Suleiman sio baya, ila unamkompea na nani? Yaani lazima umkompee na mtu ambaye ni daraja lake. Lakini ukimkompea na Pinpin unataka kumtukana Yakubu kwa sababu Pinpin Camara ni daraja tofauti na Yakubu. Hapo mtanielewa kwa sababu ya vitu vingi. Namna ambavyo anaweza kuskani mchezo Pinpin ni tofauti na Yakubu. Namna ambavyo anaweza kuwa kiongozi kwenye eneo la kulinda kama mlinda mlango ni tofauti na Yakubu. Of course Yakubu anaweza kuskani, anaweza ku communicate, lakini jaribu kutafuta namna ambavyo anaweza kucommunicate na watu kwenye zile eneo. Sikumbuki kuna scenario gani ambayo imewahi kumtukanisha Pinpin kwenye mpira ambao unasema kwamba hii sasa hii Pinpin sio kufungwa goli hili. Otherwise ukiliangalia ile goli kuanzia lilipotokea mpaka huku unaweza ukaona weakness. Ni juzi tu hapa ilikuwa nimecheza mechi ya Taifastars dhidi ya Iran, si ndio? Ilipigwa mkwaju mita zaidi ya 20 na ngapi hivi, si ndio?
Ndio.
Goli likaingia kambani. Mimi mwenyewe nilikuwa sehemu naangalia ule mpira, ilibidi nikaangalia kwanza marudio kwa sababu nisikia kelele za watu wengi sana, hamna kipa. Nikasema imekuwaje tena? Kwa nikaenda kuangalia nikaja kugundua okay, kumbe ule mpira ulivyopigwa ulikatika. Hakuna kipa angeweza kudaka ule mpira kwa sababu ulikatika, si ndio? Kwa hiyo mtu ambaye hajafuatilia ile tukio anaweza kaona kwamba kweli hamna chochote. Lakini kwenye uhalisia ukiangalia mpira ulivyokatika utasema kwamba okay, wale wana haki ya kuzungumza kwa sababu wapo kwenye hisia zaidi. Lakini daraja la Pinpin na daraja la Ayubu Lakred, si ndio?
Ndio.
La Pinpin Camara ni daraja tofauti kabisa.
Umemkumbuka Ayubu Lakred eh?
Anakuja sana kichwani mwangu. Na sio kwamba ni kipa mbaya.
Kocha
Ni kipa mzuri,
Ayubu
kwa mbaya.
majeruhi tu.
hakuwa kipa mbaya, ni injury tu.
Ila mwanzo alionekana kama shati.
Hakuwa kipa mbaya, lakini tu ni injury za hapa na pale na matako ya klabu ndio alipelekea kufanya hivyo. Lakini kwenye uhalisia, ili Yakubu wadake mbele ya Simba, Pinpin wanapata injury kama hii.
Ayubu.
Ndio kama hivi safari moja huanzisha nyingine, kwa sababu
Na hiyo hata Diarra pale Yanga huwa anapata injury. Msisahau kwamba huyu
of course
Abu Twalib Mshery msimchukulie kawaida. Huyu alikuwa anadaka Mtibwa, si ndio? Game zote.
ni timu ambayo Mtibwa of course ni timu ambayo haina pressure. Mtibwa ni timu ambayo haina pressure kabisa.
Sasa Simba pale
Kwa hiyo Mshery alikuwa yupo katika timu sahihi kwa wakati sahihi wakati ule. Lakini kwa unajua JKT Tanzania kwa hii misimu ya ligi kama miwili wanajipambanua kama ni timu ambayo ina kitu kabisa kabisa. Na ndio maana unaona hata kocha Ahmed Ally mwenyewe anakuambia kwa sasa daraja lake sio kocha, sio kuwa kocha msaidizi, sio?
Ndio.
Angalia jinsi alivyo kitune kikosi chake, kinavyocheza mpira, jinsi ambavyo Kimejipambanua, inafika kipindi national team unaona wanaitwa watu kutoka JKT, kina Nangu, kina ndio.
Mimi swali langu kwako Makoa ni moja. Pinpini ni mzima. Yakubu ni mzima. Una mechi ya Nsingizini Hotspurs. Unaanza na nani?
Kwa game experience taanza na Musa Pinpin. Kwa game experience.
Na wote wako fiti kabisa.
Kwa game experience, kaa hapo kwenye neno kwa game experience nitaanza na Musa Pinpin
Experience.
Pinpin Camara.
Camara. Kwa sababu hata unaponiwekea mimi Aishi Manula kwenye ubora wake na Musa Pinpin Camara kwenye international game, mimi naondoka na Manula kwa sababu ya game experience.
Ala. Sawa, endeleeni.
Unajua kwa kumalizia hapo Esther Dijo. Of course kila mmoja na perception. Lakini unajua Simba mpaka kufika finali kwa asilimia kubwa imebebwa na Pinpin.
Na ndio kuna wakati ana makosa madogo madogo ambayo huwa yanawaudhi hata wana Simba wenyewe.
Unajua mechi ya Al Ahli Tripoli dhidi ya Simba Sports, Benjamin Mkapa. Save ambayo alifanya dhidi ya Cristovao Paciência Mabululu. Mnaikumbuka ile save ile?
Of course ilikuwa ni save kubwa na nzuri.
Ile ni save ambayo ilikuwa inamfukuza Simba ile. Kama isingekuwa ni Pinpin Camara, Simba ilikuwa haendi makundi ile game. Lakini Pinpin Camara by experience kama ulivyozungumza alibeba Simba mabegani mwake. What a save. Alifanya kitu bora sana. Ile ndio daraja la mchezaji mkubwa. Yaani mchezaji mkubwa, of course makosa atakuwepo. Kuna watu wanamtusi sana David De Gea.
Kabisa.
Unakumbuka vizuri.
Sana kabisa.
Mpaka leo watu hawana imani na Andre Onana mpaka amua kutoka kwa mkopo. Si ndio?
Tena bora De Gea kuliko Onana. Unajua
Sasa Makoa pamoja na Peter, endeleeni kushikilia hapo hapo kwa.
ndiyo.